Tanzania unaionaje na una lipi la kusema huko tulipo na tuendako?
Tanzania iko vizuri. Tulipo na tunako kwenda inawezekana tukawa vizuri zaidi.
Ndio.
Maana kama mama amefanya kazi, mama katika nchi hii amefanya, katika awamu zote nilizoona mama amefanya.
Ndio. Naam. Ndio.
Nimempa kongole.
Unamaanisha nini? Kipi kipi ambacho Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekukosha sana?
Rais bwana amenikosha. Kwanza ni mwanamke.
Ndio.
Katika awamu zilizopita zilikuwa za wanaume, lakini maendeleo aliyoyafanya ni makubwa sana.
Ndio. Ndio.
Ingawaje alikuta mwanzilishi wake ameanza, sio kitu rahisi, sababu wengi katika maendeleo tungeanzia kwa Mkapa, lakini hakuna kilichokuwa kinaonekana. Lakini kuanzia mwanzilishi muasisi wake nani Magufuli, Mungu amweke mahali pema.
Magufuli, ndio. Ndio.
Huyu mama ameendeleza pakubwa sana.
Sawa sawa.
Yaani Tanzania tuko vizuri.
Ndio. Wakati wewe unasema kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi vizuri, kuna watu wanamlalamikia?
Binadamu
Ndio.
hata Mungu angekuwa anaonekana tungekuwa tunampiga mawe. Wako ambao wangempiga mawe. Lakini kumbe ana lengo lake ni moja zuri tu.
Zuri.
Hakuna ambayo anaweza akasema watu 10 wakasema wote umefanya vizuri.
Ndio.
Hakuna.
Sio rahisi.
Mwingine ana maslahi yake, mwingine basi tu kwa kukunani hii tu, basi ni hali ndio ilivyo.
Wanaolalamika au kukosoa wanafanya vibaya au ni jambo zuri pia?
Kulalamika ni muhimu. Unapolalamika unanifanya nifanye vizuri.
Sasa.
Unaponilaumu unanifanya nifanye vizuri.
Naam. Sasa. Umejiandikisha.
Mimi nimejiandikisha.
Kura yako itaenda wapi?
Mama simwachi. Mama simwachi.
Mama umwachi.
Mama simwachi.
Ndio.
Mama simwachi.
Unayo salamu yake?
Kalamu?
Unaweza kumpa salamu yoyote Mheshimiwa Rais?
Naweza nikampa.
Karibu.
Mama, Mungu akuweke pema na akujalie uendelee kuwa kiongozi mzuri. Na nimeona ni mwanamke pekee duniani hapa ambaye amejitahidi katika hali na mali. Ila cha kwangu kimoja tu, ingekuwa kama niko karibu na mawazo yake, nafikiri yeye angekuwa msuluhishi mzuri sana katika maeneo mbalimbali. Angekuwa anajituma na mama angeweza kusikika katika alivyo. Navyojua mama angekuwa msuluhishi.
Ndio.
Hata Israeli angeweza kuisuluhisha.
Kwenye nchi ambazo zina migogoro, kwamba unatamani awe achaguliwe kuwa msuluhishi.
Awe ni msuluhishi. Awe msuluhishi.
Ndio.
Ningefurahi sana. Na angeweza kufanikiwa.
Sawa sawa. Unazungumza kwa uzalendo labda kwa sababu wewe ni mwanajeshi mstaafu, ni mwandishi wa habari, lakini au unayazungumza katika hakika ya moyo wako,
Hii nina uhakika.
si katika.
Hata leo akisema anaweza akaja kuniambia wewe ulikuwa unanitabiria.
Ndio.
Akiongea na hawa watu jamani, 1 2 3, najua mama watamuelewa.
Kwa unamaanisha kwamba unamuomba Mheshimiwa Rais atamke neno kwenye nchi zenye migogoro kwamba acheni na wataacha.
Zenye migogoro. Acheni, wataacha. Ni mama pekee ambaye ana kauli nzuri ya kimungu, anaweza kukubalika kote, hata Ukraine, Urusi na nani wote wanaweza kaja.
Ndio. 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 Hayo ndiyo maono yako na ndiyo jambo ambalo unalo katika moyo wako.
Ya kwangu. Jambo ambalo moyo wangu linaharibika sana.
Ndio.
Mama kwa nini amekaa kimya? Sio kuwa unawaingilia, ila unawaomba kuwasuluhisha wale.
Naam.
Wewe unaweza mwanamke pekee duniani niliyemuona ni mama.
Sasa unaweza kasema na mambo yakatulia.
Anaweza yakawa vizuri.
Sawa sawa. Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Na hii ataipata salamu yako.
Nisalimie sana. Asante sana.
Shukrani. Asante sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, na umemsikia Mzee Mwampunga kwa kauli yake thabiti. Yeye kila kitu ukianza kusikiliza tangu mwanzo mpaka sasa, anasema kila jambo kwa uhakika. Lakini amemaliza kwa kusema anamwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atoe neno kwa mataifa ambayo kuna mizozo, na kwamba katika maono yake atasikika na mizozo itakoma.
Na langu jina ni Gordon Kalulunga Mwaipungu. Nyikani Leo, Mbeya.